Naam, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi na karibu katika Hoja Mezani tuweze kupata ufafanuzi kuhusiana na usafirishwaji wa wanyamapori nje ya nchi. Hivi karibuni kama unakumbuka, tulishuhudia tangazo la ruhusa ya usafirishaji wa wanyamapori nje ya nchi, jambo ambalo lilikanushwa na kutolewa ufafanuzi pia na Waziri wa Maliasili na Utalii Balozi Pindi Chana, na tukukumbushe pengine kile ambacho alikisema ili tuweze kupata ufafanuzi wa kina pia. Naam, tunaomba radhi pale ambapo itakuwa tayari, tutaweza kukuletea uweze kusikia kile ambacho Waziri wa Maliasili na Utalii Balozi Pindi Chana alikisema, lakini tupate pia kusikia kutoka kwa chama cha wasafirishaji wa wanyamapori hadi nje ya nchi kibiashara TWEA ama TWEA, na tuko hapa na mwenyekiti wa chama hicho Enoch Balilemwa kuweza pia kusikia kwa upande wao kuhusiana na hichi ambacho kimekuwa katika mjadala hivi karibuni. Karibu sana mwenyekiti.
Asante.
Naam, karibu sana.
Asante sana.
Na pengine tuanze kwa kufahamu ni wanyama wa aina gani ambao tunawazungumzia na hawa wanyama hai ambao pia mmekuwa mkisafirisha?
Ndio. Ndio maana sisi kama wafanyabiashara tumeona taswira ya neno mnyama linatumika vibaya. Wana tafsiri ya Kiingereza kwa sababu hata mjusi anaitwa mnyama. Hata nani jongo millipede anaitwa mnyama. Hata chura anaitwa mnyama. Sasa sisi kwanza naomba nitoe ufafanuzi kwanza. Nashukuru sana Azam TV kutupa nafasi hii adimu na inayotupa nafasi ya kuweza kutoa taswira nzima ya biashara hii kwamba ni biashara ya namna gani kwenye uso wa jamii na nchi yetu kwa ujumla na policy makers, viongozi wetu wa nchi, kwa sababu hii biashara ya viumbe pori ina sera tangu Azimio la Arusha. Mwalimu Nyerere kwenye Arusha Manifesto ilitengeneza sera kabisa, kitabu kina page 38 jinsi ya matumizi endelevu ya viumbe pori hai vimnufaishe mwananchi anayeishi na hivyo viumbe. Sisi tunakwenda na sera tangu uhuru, kabla ya uhuru hii biashara ilikuwa wanafanya watu weupe, yaani watu wa kutoka nje ndio wanaendesha biashara. Sisi wazalendo tulikuwa kama wasindikizaji, yani kama wabebaji, kama pota. Lakini baada ya uhuru Mwalimu akasema hata hii mali asili ni yetu, Mungu ametujalia kuwa navyo viumbe, lazima viwafaidishe wale wanaokaa na wananchi wetu. Kwa hiyo ikatungwa sera, there is a clear policy hii kwenye Arusha Manifesto, Arusha Declaration, Azimio la Arusha. Ni biashara ambayo iko halali, ni biashara ya kimataifa, ila watu mitandao ya kijamii ukizungumza jongoo anasema unasafirisha twiga. Sisi hatufanyi biashara wanyama kama twiga, wanyama kama tembo wako kwenye hifadhi. Maeneo ya hifadhi ni asilimia 34 nchi nzima. Maeneo yaliyobaki maeneo ya wazi asilimia 62.
Kwa sio twiga.
Sio twiga.
Tupe sasa ufafanuzi wa hawa wanyama ambao.
Sasa ngoja kwanza, wale twiga ambao walikuwa wanasafirishwa walikuwa si nyie, sio ambao mnahusika nao?
Yaani hatujawahi kufanya biashara ya twiga sisi. Kitu kinachofanyika, kuna mikataba ya kimataifa, kuna kitu kinaitwa CITES. CITES ni CITES Secretariat ni organization inayo oversee matumizi endelevu ya viumbe dunia nzima. Sasa kuna makubaliano Ya kimataifa ambayo Tanzania ni memba, ni mwanachama wa hayo makubaliano. Kuna viumbe ambavyo vinakwenda for research purposes kwenye vyuo vikuu nje, kwenye research institutions, kwenye watu wanaotengeneza wanafanya utafiti wa magonjwa ya binadamu. Kwa mfano kama ngedere anatumika kama tabia, sababu ni mamalia kama binadamu. Uvumbuzi wa madawa mengi ametumika ngedere kufanya, hawafanyi mazoezi kwa mwili ya binadamu kwanza katika utafiti wa dawa ikivumbuliwa kuona kwamba hii dawa inaweza kumtibu binadamu, anaanza kutumika mnyama ngedere. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vilikuwa vinakwenda kwenye research institute, makubaliano ya CITES. Sisi Mungu ametujalia viumbe pori adimu viko hapa, tunavyo. We harness this biodiversity na tunavitumia kwa matumizi endelevu, na kuna clear policy, kuna sera ya serikali ya matumizi endelevu ipo in place. Sasa ninachotaka kuzungumza, kuna maeneo ya wazi ambayo sio hifadhi. Mmeshasikia fisi wanararua watu, wamezaana sana, kwa sababu ni muda wa miaka 7 tulikuwa tuna serikali huwa ina kutumia vyuo vikuu kama Sokoine, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, idara ya biolojia, TAWIRI, na wizara yenyewe. Huwa kuna kitu kinaitwa population censoring, yani huwa wanafanya sensa ya viumbe kila baada ya miaka 5 au 7. Sasa kuna kwamba huyu ndege au kiumbe fulani amezaana sana, kwa hiyo kwa matumizi endelevu kulikuwa inatengenezwa kuota. Yani tuna kuota ya serikali jinsi ya matumizi endelevu, na kila kampuni ilikuwa inapewa madaraja ya kampuni ya kufanya. Kuna madaraja ya kuna daraja la 12 ni ndege. Daraja la 13 primates, na primates ni wale waharibifu, wengine wote hawaguswi. Zilikuwa zinafanywa aina kama 4 tu. Primates wako aina 20 na kitu.
Sasa biashara hii ambayo imekuwa ikifanyika ni wanyama gani hasa?
Wanyama gani Hasa?
Kwa kuwataja.
Ni vinyama vidogo sana.
Kwa mfano.
Na ndege, vinyama kama pimbi, vinyama kama bwea masikio, ni vinyama vidogo kabisa, sungura, lakini navyo havitoki kwenye hifadhi, kwenye maeneo ya wazi.
Sasa kuna baada ya kuona ile waraka kwamba sasa ni ruksa.
Ndio.
Kwanza tutataka tufahamu kwanza ilikuwa inafanyika ikasimama.
Ndio.
Sababu zilizofanya isimame ilikuwa ni nini?
Hapakuwa na sababu ya msingi. Ni conflict of interest.
Na nani?
Kuna mtu mweupe alikuja akaingia kwenye biashara yetu kwa kuwatumia wazawa. Unasikia? Ni Mrusi. Ni swala la ngedere hilo hilo. Ngedere walikuwa wanafanyika, wanapelekwa Polio Research Institute, taasisi ya madawa ya utafiti wa magonjwa na kutengeneza madawa yanayotibu binadamu, iko chini ya Shirika la Afya Duniani, iko Moscow, Urusi. Sasa huyu bwana alikuwa anataka kudominate hiyo soko. Wazalendo nao wakaona jinsi wale kule walivyoona, wakaona umuhimu kuna na Watanzania wahusike. Kwa hiyo wenzetu nao wakapata nafasi ya kupeleka mizigo. Kwa hiyo huyu bwana akatumia nguvu yote aliyokuwa nayo kwamba hii biashara isiondoke. Lakini mahakama ilihakikisha kwamba palikuwa hii biashara ilikuwa iko in order. Hey, na ilikuwa kuna vibali kabisa. Hey.
Sasa unajua kwa tafsiri rahisi kinachozua taharuki ni kwamba baada ya ile waraka kutolewa, bila watu kujua kwamba nini kilisababisha biashara ikasimama huko nyuma.
ndio,
Fikra za wengi ni kwamba wakiona bana sasa viumbe pori wanaruhusiwa kusafirishwa, wanaanza kufikiria bana kwamba twiga sasa wataendelea kusafirishwa kama ambavyo tulikuwa tunashuhudia na wale wanyama wengine ambao sisi tunawategemea kama kuvutia watalii. Sasa Wewe unadhani hizi fikra zimetokana na nini hasa?
Ni taswira mbovu. Kama ile neno mliloleta pale linaitwaje?
Bananga.
Wanabananga hii biashara. Yaani wanaipaka matope. Hii ni biashara ya kimataifa. Kwa sababu hii biashara tangu imeanza, tangu kabla ya uhuru hii biashara ipo. Sio kwamba biashara imeanza jana wakati wa Mama Samia.
Kwa hiyo nyie hamuhusiki na twiga, badala yake
Hatuhusiki kabisa na viumbe.
Mnahusika na pimbi na hao wanyama wengine wadogo.
Wanyama waharibifu kama ngedere wanaokula mazao, ndege kama kwelea kwelea. Serikali ina taratibu ya kuleta ndege, unasikia ndege wanavamia mazao.
No.
Wanamwaga sumu. Inaua vile viumbe ambavyo sisi tunaweza kuleta ni adimu, tukaleta foreign exchange.
Sawa.
Badala ya serikali kutumia hela kuua.
Mwenyekiti, subiri kwanza. Unajua hili jambo limekuwa na mjadala mkubwa. Na niwakumbushe tu kwamba baada ya waraka ule ambao ulikuwa unaeleza ruhusa hii ya kufanya biashara hii ama kusafirisha viumbe pori kutolewa, ilizua mjadala mkubwa kwenye mitandao ya kijamii, na hata baadaye Waziri wa Maliasili na Utalii Pindi Hazara Chana akasema kwamba jambo hilo lisitishwe. Na tujikumbushe kile ambacho alikizungumza Waziri wa Maliasili na Utalii, alafu tutarejea hapa kuendelea.
Kimsingi toka jana kuna taarifa iliyokuwa inasambaa kuhusu tangazo lililotolewa la usafirishaji wa wanyamapori nje ya nchi. Kama waziri mwenye dhamana ya masuala yote ya maliasili na utalii, nachukua nafasi hii kusitisha mara moja usafirishaji wa wanyamapori hao mpaka hapo serikali itakapopata taarifa rasmi kutoka katika taasisi husika. Na naomba tuelewane, zoezi hilo la usafirishaji wa wanyama pori limesitishwa mara moja hadi hapo serikali itakapopata taarifa rasmi kutoka katika taasisi husika na serikali kuamua vinginevyo. Hivyo
Pindi Chana huyo waziri wa Maliasili na Utalii. Hapa tuko na mwenyekiti wa wafanya biashara ama ambao wamekuwa wakihusika na shughuli hii.
Mwenyekiti.
Nikukumbushe tu kwamba biashara hii ilikuwepo na 2016 ilisitishwa kwa sababu hizo ambazo zilitolewa wakati huo. Tukaona tena waraka hivi juzi hivi karibuni wa kurejesha biashara hii na likazua tena mjadala. Na kwa kweli taarifa ambazo zinatupa ambazo wengi pia hawazifahamu ni kwamba hawa twiga na wengine nyie hamhusiki kufanya biashara hii.
Hatuhusiki kabisa, Ni serikali na serikali.
Kwa mfano sasa tukiona twiga anasafirishwa, nani anahusika?
Ni serikali na serikali nyingine. Kwa mfano wale twiga wa mwaka 2011 ilikuwa ni serikali ya Pakistani imekontakti serikali ya Tanzania. Ilikuwa ni nchi mbili. Hapakuwa na official communication kwamba ni mfanya biashara aliye nani. Kwa hiyo ilikuwa na ndege zilizokuja ni za kijeshi za Pakistani kuja pale KIA.
Katazo hili si mara ya kwanza.
kubeba mizigo. Ndio.
Linawaathiri vipi nyinyi kama wafanyabiashara?
Linatuathiri sana kwa sababu linatuchafua kwanza, unajua sisi tunavyofanya biashara tuna wale wateja wetu. Kawaida ukisha procure, tunasemaje, kutafuta hoda. Ukishapata hoda ya mteja huko Ulaya, kuna mazuu makubwa, kuna watu wanafanya hii biashara ya kimataifa ni kubwa mno kule nje. Ukiangalia watu wanavyoiona hapa sio jinsi ilivyo. Kwa hiyo mteja akikupa hoda anatoa advance payment anajua kwamba unakata vibali, unakwenda kulipa wakulima na wenye mazao kupata nani feeding, kuwalisha viumbe. Unawaajiri watu wa kukamata, kuna trappers, wale wakamataji wanalipwa hela, unakata 13% in advance. Umepata kiumbe ukipata, lakini serikali ina tozo ya 13% ya bei halali ya kuuza nje.
Na hawa wanyama mnaowapata kwa utaratibu gani?
Mimi nataka nizungumze kwamba neno wanyama lisitumike, tuseme viumbe pori.
Viumbe pori,
Kwa sababu hapa Jangwani, kwa mfano mtu anasema wanafukuza utalii. Hapa Jangwani tunachukua vyura, tunachukua nani majongo, nini hao millipede mnaohitaji millipede, centipede, maspider haya, unasikia konokono, tandu, Konokono.
Hawa kama tandu na nini, majongoo.
Unafunga vitu kama hivi, miji inajengeka, vinakufa bure watu kwa mfano mji kama Dodoma ulikuwa na species za reptile 20 na kitu.
Kwenye mnachukua katika maeneo ya wazi,
Ni maeneo ya wazi, sisi haturuhusiwi kwenda kwenye hifadhi.
Ambao
Unaona, halafu kadiri miji linavyopanuka hivi vitu vinakufa bure. Watu baada ya kuvitunza wanachoma moto, wanafanya nini, lakini vile vina export of value, vingekuwa vinatoka nje vinaingiza pesa adimu, pesa ya kigeni. Basi watu wameijenga kwamba wakisema viumbe pori, masalia yaliyokuwepo unakuta ni mijusi, ni hawa nani hawa chameleon wanaitwaje kwenye Kiswahili?
Vinyonga.
Vinyonga, vyura, majongoo haya, yani pimbi, ngedere hao wala mazao ambao sasa hivi wamekuwa ni shida kwenye mikoa, unasikia vitoto vya fisi vile kama spotted hyena vile vile with the controlled, kuna quota system na vibali Na research inakuwa imefanyika ya serikali.
pimbi, ngedere, Na vibali mnapewa serikali.
Na utaratibu pia wa
Hatuhusiki na hifadhi za taifa.
Sasa ule waraka ambao uliruhusu ulitoka kwa nani? Yaani Mlihusika vipi?
Tuna GN. Kuna GN ya wizara, kulikuwa na GN 244, kuna GN 203.
GN unamaanisha GN unamaanisha
Yani kitu chochote kinachofanyika kwenye sera huwa kinapitishwa, kinakuwa na GN, inapita mpaka kwenye bunge, government notice. Kunakuwa na government notice. Sasa kwa Kiswahili sijui GN mnaisemaje?
Ni tangazo la serikali.
Tangazo la serikali halali ilikuwepo na bei za hao viumbe. Naona GN, unaona kuna bei za kila kiumbe. Unaona kwa mfano, unaona hii ni GN ya serikali. Sio kwamba hivi vitu vilikuwa vinafanyika kienyeji kama watu wanavyosema kwamba inafanyika kiholela. Hii ni biashara kubwa ya kimataifa. Iko kwenye utaratibu wa kimataifa na ni kwa matumizi endelevu na kuna kuota, kila kampuni ilikuwa na kuota yake baada ya kuona kwamba viumbe fulani inabidi wavunwe kwa matumizi endelevu na yalikuwa inatuingizia pesa adimu ya kigeni inayoweza kusaidia kununua madawa, inayosaidia kuleta mashini, vitu chungu nzima inasaidia fedha ya kigeni. Lakini badala yake wanaamua zije ndege ziue au viumbe, waue ndege mamilioni ambayo sisi nani uvunaji wetu ni mdogo sana. Hata robo ya vile vinavyouawa kwa njia ya kunyunyizia mazao, kuua ndege nani na kuua hivyo viumbe, ni hela nyingi sana inatumika. Badala yake kuwapa wazalendo wananchi wakapata mpaka mkulima wa kijijini akaweza kuishi na hao viumbe bila kuwaunguza. Anajua kwamba kesho kutwa huyu msafirishaji atakuja kunipa hii hela itanisaidia, akavitunza. Kwanza ni namna bora ya utunzaji kwa watu wanaoishi na hivyo viumbe.
Enoch, mpaka sasa mlikuwa mmefikia kati ya hatua gani mpaka tangazo lilitoka?
Tulikuwa tumefanya mawasiliano mazuri na wizara na TAWA.
Wanyama sasa hali yao ikoje?
TAWA ni Tanzania Wildlife Authority. Tumefanya vikao,
Na mkakubaliana.
Dialogue, tumefanya dialogue nzuri na serikali. Sisi hatuko hapa kufanya kinyume na matakwa ya sheria na taratibu za nchi. Hii kitu kilikuwa kwenye sheria na taratibu za nchi. Tunachokifanya ni vitu ambavyo vinaruhusiwa kimataifa kufanyika.
Kwa hiyo ile tangazo lilivyotoka mlikuwa mmeshakubaliana na serikali.
Tulishakubaliana.
Sasa hatua ambazo kuna hatua zozote pengine mlikuwa tayari mmeshachukua kwa wanyama
Na tulishaita. Tena tulikuwa tuna dialogue, tulikuwa tuna dialogue kwa sababu unakuta waliobaki na vile viumbe ni miaka 7 tangu biashara ilisimamishwa Machi tarehe 17 2016.
au viumbe
Ni miaka 7. Kwa hiyo wale ambao kuna wasafirishaji wanaokamata na kutunza kudomesticate kidogo, alafu Export au ndio majority. Sasa kuna watu ambao serikali ilitunga sera kwamba mnaweza kujenga breeding farms. Kuna watu wana mazuu, watu wako chini ya TWEA. Unasikia bwana, kuna watu wana
Taasisi yenu ambayo wewe ndio mwenyekiti.
Mimi ndio mwenyekiti. Taasisi ambayo ni mwenyekiti. Kuna watu wana sanctuary, game sanctuary sijui mnahitaji. Sasa hao wazalishaji wa mashamba wameweza kuwatunza wanyama kwa sababu wana breeding facility. Mtu ana breed kobe. Mtu ana breed hata reptiles, kuna wanao breed. Mtu anatengeneza sumu ya nyoka, amechukua serikali imempa kibali akakusanya nyoka wengi. Sumu ya nyoka ni ya ghali sana kimataifa. Nasikia.
Inatengeneza dawa.
Sasa ukisema kisitoke nje hata chawa. Kwa mfano lile tangazo la mwanzo, hata chawa. What does that mean? Sisi hatufanyi biashara ya chawa. Hakuna mtu ana export chawa. Unaona? Kuna mazungumzo ya kisiasa, ni maamuzi ya kisiasa ambayo hayana mantiki.
Wangekuwa na soko mge.
Ni maamuzi ya kisiasa ambayo hayana mantiki. Mtu anaongea tu. Unasikia kama Magembe alisema hata chawa. Sisi tunafanya biashara ya chawa. Nani anafanya kazi ya chawa?
Sasa mwenyekiti,
Lakini huyo sasa hapa ahusiki. Huyo ashamaliza muda wake. Tuzungumze ambayo yako hivi sasa.
Alishamaliza muda. Ili nafikiri waziri alivyo akifanya consultation na wizara ni kitu kilikuwa kinaendelea na wizara. Tulikuwa tuna consultation ilikuwa inaendelea. Ndio maana alisema labda alikuwa hajapata taarifa ya taasisi husika. Tulikaa na TAWA.
Sasa baada ya hapo
na tukawa tunaomba majority ya wale vibali ambavyo havikusafirisha. Watu hawezi kuishi na ndege na reptiles. Kuna watu walikuwa miaka 7 walikufia, wame deplete, na aliyesababisha ni serikali. Ni serikali kusimamisha bila kuturuhusu watu kwamba tusafirishe kipindi kile.
Umesema hii ni biashara kubwa ya kimataifa, Mwenyekiti.
Ndio. Ndio.
Na pengine labda tungependa kujua, unajua nyinyi ni Watanzania.
Ndio.
Na hizi biashara fedha mnazozipata pia zinatunufaisha, kwa sababu fedha zikiwa mfukoni mnatengeneza ajira, mnalipa kodi kwa serikali.
Ni kweli, ni kweli.
Tunataka tupate tu picha kidogo tu hizi biashara zikoje, labda kwa mfano pimbi moja ni shilingi ngapi?
Pimbi mimi sijawahi kufanya pimbi. Lakini najua kwamba kuna kama vitoto hivi vya fisi ni nazo zilikuwa special permit. Shauri ya kelele kelele. Tuseme wanyama waharibifu lazima uwavune, au si wakizaana sana ni shida kwa wakulima, kwa wananchi. Sasa usipowavuna overpopulation hii ni threat.
Labda Mfano wa mnyama yoyote labda pengine mna bei yake.
Mfano wa bei.
Vinyama vidogo vipo kwa sababu kama huyu nani, kama vitoto vya nani kuanzia dola 1500 mpaka dola 2000 vya fisi.
Vitoto vya
Yeah. Naweza ukauza nje.
Karibia zaidi ya shilingi 200,000, karibu 300,000, sio?
Hapana, mabilioni.
Hapana,
Milioni.
Millions.
Yeah. Yeah.
Hatma bado haijafahamika sasa.
Kwa sababu Hiyo bei inakuwa imeinclude umesafirisha kwenye box, kuna na freight, mteja anakuwa ameleta hela za freight, amelipia au amelipa kule kule kwenye ndege Kuna kodi za serikali, kuna vitu, kuna breakdown ya vitu vingi vinavyo.
Pamoja na kodi.
Wewe utunzaji, ulishaji, kuna gharama za veterinary, wa viumbe haviendi nje bila kuchekiwa magonjwa. Kwa hiyo tunalipia blood infusion, veterinary, na hiyo ni kitengo kilikuwa kinachukua hela. Kwa hiyo ukisimamisha kitu the going concern kubwa kama hile ghafla, alafu ukamwambia hata chawa asitoke nje, na watu usiwaambie bwana ondoa hii mali ambayo mlikuwa mmekusanya na mmetulipa kodi serikali.
Sasa kwa niaba
Kwa kweli watu wamepata madhira makubwa sana. Tumepata madhira makubwa sana.
Tumewasikia upande wenu na tulisikia pia alichokizungumza waziri.
Ndio.
Kwa sababu anasema bwana wote tunajenga nyumba moja.
Na sisi tuko hapa kukonfrontia na kufanya confrontation. Tunapenda kuona.
Sasa, Nataka kusikia kutoka kwako labda katika hatua hii sasa ambayo tumefikia, mlisema mlikaa mkakubaliana, tangazo likatoka, waziri akasema hapana. Ungependa kuiambia nini serikali? Ama nyie kilio chenu cha wafanyabiashara baada ya tangazo la pili hili sasa ama katazo hili la pili la waziri?
Mimi ninafurahi sana ujio wa Mheshimiwa Rais aliye madarakani. Mama Samia, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Tulikuwa nafikiri nichukue nafasi hii kuomba uwezekano wa kukutana na Mheshimiwa Rais kama watu wa Machinga walivyokutana naye.
Kama watu wa madini wanavyokutana naye. Kwa kweli akikaa na sisi hili swala liko wazi. Liko wazi. Tunaomba nafasi adimu ya kutoa kilio chetu. Watu sisi wenzetu watatu wamejinyonga shauri ya madeni ya benki. Kwa sababu mtu ananyang'anywa nyumba.
Wawekezaji, wafanyabiashara viumbe pori.
Wawekezaji Viumbe pori wamejinyonga. Wawili Dodoma, Mmoja hapa.
Lini ilikuwa?
Ni kama mwaka mmoja na nusu umepita, wawili miaka kama miwili mitatu iliyopita. Kwa kujinyonga. Yaani wangejua serikali kitu walichokifanya ni kipindi hicho, sio serikali ya sasa hivi inavyoiona, kwa sababu this is so amicable government, kwa sababu taswira iliyojengeka kwenye siasa za ujamaa, mfanyabiashara alikuwa anaonekana muhuni, mwizi, wakati hapo hapo serikali inataka kodi, alafu mfanyabiashara unamuita mwizi, wakati wewe umetunga sera, biashara iko halali.
Lakini Hakuna kauli ambayo imewahi kutolewa ya mfanyabiashara kuitwa mwizi.
Yani perception ya watu wanavyofikiria. Kwa mtu ambaye hayuko kwenye tasnia hii, ana comment, wanyama wanatupeleka wanao wetu, wamepeleka twiga. Nani amefanya biashara ya twiga? Sisi haturuhusiwi biashara ya utalii iko kwenye game reserve.
Na uzuri umesema kwamba twiga ni
Haturuhusiwi kukanyaga kwenye mbuga ya wanyama. Kwanza utaratibu wa ukamataji, ukamati wewe peke yake bila kwenda kwenye eneo linalohusika. Kuna management authority ya wilaya ya maliasili, unakwenda unaripoti, alafu viumbe wanatiki, unakwenda kukamata vitu gani kufuatana na kibali ulichopewa. Unakuwa kwenye usimamizi wa mtu wa wanyamapori kule, game officer, wakati unakamata. Yani kuna gharama nyingi zinazotokea hapo. Unaona?
Ndio.
Hakuna biashara ya holela, hii ni biashara halali ya kimataifa. Basi tu watu wanabanganya, Wanabananga biashara yetu.
Bananga.
Asante sana.
Shukrani sana, nakushukuru sana sana na pia kwa ombi lako hilo ambalo umelitoa kwa serikali na ufafanuzi huo pia kuja kutuambia kwamba nyie mnahusika na nini hasa. Kwa hiyo tukiona nyingine tunajua hii sio nyie. Tukiona hivi ulivyovieleza tunajua.
Na ninaomba mitandao ya kijamii iache kuwa inadandia vitu na kuwafanya watunga sera wetu kuona gani kuwaletea tashwishi ambayo haipo. Yaani kwa kweli tunaomba wajue kwamba hii ni biashara ipo, ni halali ya kimataifa. It is a going concern kama biashara nyingine.
Ndio.
Na kuna quota system, kuna utaratibu wa kimataifa kabisa, na Tanzania inapeleka quota CITES Secretariat Geneva.
Ndio.
Kupitia idara ya wanyamapori kuna kitengo cha CITES.
Ndio.
Kwa hiyo kuna utaratibu mzuri kabisa upo.
Asante sana.
Shukrani sana, nawatakia mazungumzo mema pia baina yenu na serikali.
Shukran sana.
Asante sana.
Naam, karibu tena wakati mwingine.
Asante sana.
Ni Enock Balilemwa huyu mwenyekiti wa chama cha wasafirishaji wanyamapori hai nje ya nchi kibiashara.
Sijui kama nimekizi.